Tuongelee swala la binti yetu Ratifa. Ratifa ni binti yetu bana. Saizi ana upofu.
Latifa.
Kwa usichokifahamu, kuna migogoro mikubwa sana inaendelea kati yake yeye na familia yake kule. Ni mgogoro ambao kidogo tukasema labda tukushirikishe wewe. Kidogo ni mzoefu wa migogoro, japokuwa sio wa migogoro sana. Yule dada anateseka kule. Wewe unavyoona bado kuna mgogoro kati yake yeye na mama mkwe wake, Mama Alexi, wanasumbuana sana kwa ile hali alionao Ratifa sasa. Sijui kama umeshasikia hizo habari.
Kiukweli Latifa yuko upande wa pili. Upande wa nani kule, wakwe zake au wapi. Sina ninachokijua. Na Latifa, mimi na Latifa kidogo sasa hivi tulikuwa kidogo kama kuna issue ziliingiliana. Kwa hiyo sijui, ila kama angekuja akasema jamani mama Salama yale yapite, tujue tunafanyaje, ningemsaidia. Ila sio mimi nitoke niende kwa Latifa nikaanze kuongea hivyo. Ila namuonea huruma kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, kama kipenzi changu. Mungu atamsaidia, atapona.
Tunafahamu mwanzo kulikuwa na kuna naweza nikasema kuna sehemu nyingi sana ulikuwa unampeleka Ratifa.
Na asichokijua pia ni kukatishe hapo. Latifa sijawahi kumpeleka sehemu nyingi. Ndio alikuwa rafiki yangu in deep, lakini sikuwahi kumpeleka sehemu nyingi. Ehe, labda kuna baadhi ya maeneo. Na bado mabaadhi pia ilikuwa sio kongo, kwa sababu bado kwenye swala la kumpeleka mbali Latifa kwake ilikuwa ugumu kwenye hela. Kwa hiyo sehemu nyingi nilikuwa nampa shavu tu za kumsaidia na kumtumia dawa na kufanikisha hivyo. Ni sehemu moja tu ambayo tuliwahi kwenda na ni hapa hapa, sio mbali, sio pa kusafiri hivyo.
Lakini kwa hali alionayo binti Ratifa sio hali nzuri, kwa sababu inafikia hatua nakwambia hata kuona sioni vizuri. Sioni kabisa, na kwa kweli ukimwangalia unasema kweli haoni. Kutakuwa na matatizo, labda aliwahi kuumwa before, au tuseme sasa ni mama mkwe mama kumfanyia hivi. Wewe Ratifa umekaa naye muda mrefu sana, aliwahi labda kupata matatizo akiwa bado katika hali yake, yani kuna matatizo aliwahi kumsibu kabla hata hajaenda huko katika maisha yake yote kama hayo labda?
Hapana.
Hapana.
Hajawahi kuumwa macho, hajawahi kuumwa magonjwa yasiyoeleweka. Labda ukiona ndo yale magonjwa yale ya kulogwa kipindi kile kina Mama Adija, basi. Ila matatizo ya macho hapana, ni mzima tu wa macho.
Sisi tulihisi labda ni sawa na ugonjwa, kwamba useme huyu aliwahi kuugua, kwa hiyo labda ugonjwa huu umemrudia, labda aliwahi. Ndio maana tukasema labda tukuulize wewe, unaweza kuwa unajua.
Huo ni mrogo huo, mrogo huo.
Kwa tuseme kwa sababu pale kuna mgogoro kati yake yeye na mama mkwe, pia na wifi yake hawaelewani. Hizi tabia za Ratifa mbona hazibadiliki kwanza? Kwa sababu wale wanamlalamikia yeye na yeye anawalalamikia wao. Vipi Ratifa hizi tabia zake kwa nini huwa habadiliki labda?
Latifa hapendi kujishusha. Hicho ndio kinachomkosti. Ndio maana mwenzake mimi nimeamua kuwa single, afu ajiulize kwa nini. Latifa hapendi kujishusha. Latifa hapendi kuonewa. Ushaelewa vizuri? Na ndio kinachomkosti hata kuishi kwenye mazingira ya nyumba za watu. Hicho ndio kinachomnanilia. Kwa sababu Latifa ana mdomo, ukiongea kidogo mwenzako anakuja juu yako. Ukifanya hivi hivyo ndio kinachomkosti. Sasa familia zingine mdogo wangu hazichezewi. Ehe, hebu jishushe basi. Na ukijishusha unapungukiwa nini kwenye mwili wako?
Sasa kwa haya mapigo aliyokutana nayo Ratifa na yale mapigo aliyokuwa anakutana nayo Ratifa huku kwa Mama Hasani, ni yapi ambao kidogo unaweza kusema da, bora huku kuliko kule?
Hasa huko mpaka pa kumtia upofu, bora kwa Hasani kwa kweli.
Bora kwa Hasani.
Na kwa Hasani huko alikuwa anasaidika kiharaka. Sasa kule alikoenda safari hii, sisi hatuna mazoea sana na ile familia kiukweli. Kama mimi hata si Sana sana niliwahi kumuona tu yule mume, simjui hata wifi yake ni yupi, mama mkwe wake simjui. Kwa sababu hata ndoa yao ilipigwa kichini chini. So ile watu kwenda.
Lakini sisi tulijaribu kuongea na mama mkwe wake, anaitwa Mama Alexi. Alipinga. Akasema hayo mapigo anayopewa ni Mungu ndo anayelipiza kwa matusi anayonitokana kwa mambo anayonifanyia. Alisema ni Mungu ndo anayempiga. Je,
Asichokijua huyo mnani sijui ndo Mama Alex. Mungu hahukumu. Mungu ni mtu wa kusamehe. Mungu hahukumu. Usimtuhumu Mungu unakosea. Mungu hahukumu. Mungu anataka viumbe vyake vote viwe sawa. Sasa wewe unavyosema Mungu anahukumu sio kweli.
Basi sawa, sasa kuna watazamaji najua wanakutazama kwa hii hali alionao Ratifa. Kwanza ungeanza kumshauri nini Ratifa?
Kwa ushauri wangu, Ratifa ajishushe, akamuombe msamaha huyo mama ili maisha mengine yaendelee. Kwa sababu atakiendelea kukaza bado mbona inamuumiza yeye.
Lakini alishajishusha.
Ajishushe tu, bado aendelee kujishusha. Aendelee kujifanya yeye ni mdhaifu ili yake aende.
Unaweza kuamini kuwa kuna wazazi sio wepesi kusamehe.
Kweli wapo. Lakini aendelee tu kujishusha, ila Mungu atamfanyia rehema zake.
Kwa hiyo ombi lako kubwa kwake ni kujishusha.
Ajishushe.
Sawa, lakini kuna watazamaji wanakutazama, walitarajia kuwa Mama Salama baada ya wewe kupokea hizi habari ungenyanyua mguu wako, kama ni safari uanze safari ya kwenda kumtembelea yule Ratifa. Unaambia nini sasa? Sisi tunakushauri unyanyue mguu ukaangalie macho kweli hayaoni au kuna kitu kinaendelea.
Hapana, kwa sasa kidogo na mimi nina mambo yangu. Itakuwa ngumu, ila kwa sababu nyinyi mnaenda, mtakuwa mnaendelea kunipa taarifa. Na mimi kama ni kumsaidia nitajua nitamsaidiaje.
Basi sawa, unawaambia nini watazamaji?
Nina moyo wa kusaidia. Waendelee kuniona hivyo hivyo na wategemee mazuri kwa wote waliokuwa na shida zao.
Una moyo wa kusaidia.
Wa kusaidia.
Lakini sasa tunaomba umsaidie Ratifa bana.
Ndio nakwambiaje?
Haoni.
Nitamsaidia ila sio kwa kwenda kwake. Ila nitamsaidia.
Lakini Mama Salama, unajua hivi vitu kusimuliwa hakibebi uzito sana kuliko kukiona kitu live. Ungekiona live kidogo ingekupa uzito. Kwa nini sasa wewe mwenyewe usiende ukaangalia ukajionea kidogo, unaweza kukupa uchungu ukasema ah, hapana, lazima nimsaidie sasa kwa hii hali alionayo. Maana kuambiwa hivi unaweza kuona kitu cha kawaida tu, haina uzito sana kuliko kukiona kitu live.
Inshallah tuombe dua.
Kwa hiyo unatuahidi nini?
Inshallah tuombe dua.
Okay, tupo na Mama Salama akiwa anajipanga kwenda kumsaidia Ratifa ambaye kidogo jamani ana matatizo. Ana matatizo sana, ni dada ambaye saizi tunaweza tukasema kuwa haoni. Hiyo sababu ya kutokuona ni sababu ambayo mwanzo walisema anaumwa, ni matatizo ya kiafya, lakini mwisho wa siku mama mkwe alizushiwa kuwa yeye ndiye aliyemloga Ratifa, na Ratifa anaamini kuwa mama mkwe ndiye mbaya. Lakini Mama Salama naye amethibitisha kuwa huo ni mlogo, au tumekosea Mama Salama? Ni mlogo.
Sababu hajawahi kuuma macho before.
Na yeye amethibitisha kuwa yule dada hajawahi kuumwa macho. Kwa hiyo huku utakuwa ni mchezo umefanyika. Sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.